Kwa sababu alitualika na tayari tumefika, tumeona kile ambacho kimefanyaje, kimetokea. Na ukweli ni kwamba Mungu wetu ambaye ni Mungu mmoja aliye Baba na ambaye yuko na mwanao ambaye ni Yesu Kristo, sio Mungu wa vurugu wala sio Mungu wa vita. Ni vizuri tukue watu wa amani. Kwa hivyo mimi ningeomba hivi, tunaweza kufanya ibada leo hapa, lakini kwa muda ambao unaendelea mzee wataweza kuzungumza pamoja na wale ambao wamekuwa hapa kama wenyeji, kwa sababu kuna jambo ambalo limetokea, wanaweza kuendelea kuzungumza kile ambacho watafikiana, sisi watatuambia. Hicho tu ndicho mimi naomba ambacho ni vizuri tuweze kukifanya kuliko tuendelee na vita ambazo hazina msingi katika Biblia na ambazo si za amani. Maana hata nyinyi mmeona hatujaitua hiyo. Mnaona kama hiyo kamera, huyu alikuwa anachukua kamera, mara kuna mwenye anataka kuharibu simu, kuna mwenye anataka kuvunja kamera, na bado ni watu ambao wanasema ya kwamba wanamkiri Mungu katika mioyo yao. Kwa hivyo mimi tu naona tukue watu ambao wako na amani. Kama haitawezekana vile vile tukue hapa sabato ambazo zinaendelea, ni vizuri tuweze kuwapa muda, lakini mzee wataweza kuzungumza na wao, mambo iweze kuwekwa sawa, alafu tutaweza kuendelea na ibada. Kama ni hapa, Mungu akijalia, tutakuwa tunaendelea hapa, lakini kama ni kwingine vile vile kuna nyumba ambayo tumepata, tunaweza kuwa tunakusanyika hapo kila sabato, hizo process zinapoendelea, maana mzee ako na stakabadhi zote za kwake hapa, na mzee kutupa hapa ni sawa na yule ambaye hata si wa kanisa ametupea pale na ametuambia tukae pale. Kwa hivyo sisi hatuna makosa kuja wapi? Hatuna makosa kuja hapa, maana huyu ndiye mwenye hapa ndiye ametualika. Kwa hivyo hiyo ningeomba ikuwe wazi kabisa, kusiwe na wasiwasi wowote. Jambo lingine ningeomba niweze kuingia katika somo. Na kitu kingine kabla sijaweza kuingia katika somo, sisi ambao tuko hapa kama wana matengenezo, sisi sio watu wa kutoka kichakani. Ikuwe ya kwamba hatufahamiki. Unajua watu wanaweza tisho, mwambie ya kwamba unajua mnaweza shikwa, mnaweza letwa polisi. Sisi ni watu ambao wanafahamika. Na vile ambavyo tumekuja hapa hatuna woga wowote, maana tunafahamika. Hata serikali inatufahamu. Kwa hivyo tusiwe na wasiwasi wowote kabisa, na tukuwe na uhuru wa dhamira hata katika ibada, maana Mungu wetu anatutangulia. Msomaji, sasa ningeomba tuweze kuingia katika somo moja kwa moja, na ili tuweze kujiandaa. Mbele yenu hapa mnaona ya kwamba kuna bana mbili ambazo ziko hapa, na ninataka niweze kufundisha somo ambalo litakuwa linazungumzia kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu ni gani na kanisa la Mungu ni lipi? Ndio tunataka tuweze kuangalia. Na mimi ambaye niko mbele yenu, hata mimi nilikuwa Mwadventista Msabato, na sote vile vile tumekuwa katika SDA ambayo iko chini ya mfumo wa General Conference. Lakini kwa nini kuweze kuwa na separation? Kwa nini kuweze kuwa na utengano? Kwa nini utengano uweze kufanyika? Msomaji, ningeomba tuweze kupata somo ambalo litaweza kupatikana katika kitabu ni kile cha Wakorintho wa pili 3. Hebu tuanzie mstari wake ni ule wa 3. Kwanza lazima tuweze kukubali Kristo katika maisha yetu, na ni lazima tuweze kumwamini Mungu kama vile ambavyo amejifunua katika neno lake. Na jambo lingine la pili, lazima tuweze kuelewa na mwito wetu ni mwito gani ambao tuliitwa kama Waadventista wa Sabato. Mwito wetu ni mwito wa aina gani? Maana leo kuna Waadventista wa Sabato vikundi viwili. Kuna wale ambao wataondokea imani na kuna wale ambao wataendelea kupambania imani na kushindania imani yao. Na Biblia inasema ya kwamba tunahitajika tuweze kushindania imani mpaka mwisho. Msomaji, nipe Wakorintho wa pili 3 mstari wake ni wa 3, kisha tuweze kuomba ili tuweze kuingia katika somo. Biblia inasemaje?
Inasema, nadhihirisha kwamba umekuwa barua ya Kristo
Aha. Sasa Biblia inasema ya kwamba tunadhihirishwa ya kwamba tumekuwa barua ya Kristo. Unaweza leta kamera ndio sauti iweze kuwa kubwa. Tunadhihirishwa ya kwamba tumekuwa barua ya Kristo. Kwa hivyo tumeitwa ili tuweze kuwa barua ya Kristo, ili tuweze kuwa barua ya Kristo. Teremka na andiko msomaji.
Tuliyoikatibu iliyoandikwa si kwa wino,
Tuliyeikatibu iliyoandikwa si kwa wino,
bali kwa Roho wa Mungu aliye hai,
bali kwa Roho wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo sisi ni barua, na hiyo barua imeandikwa kwa Roho wa Mungu aliye hai. Maliza msomaji.
Inaendelea kusema, si katika vibao vya mawe,
Isemaje? Sio katika vibao vya mawe,
ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama.
Maliza andiko.
Na tumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Kristo Yesu.
Hata ungesimamia pale. Na maandiko anasema hilo tumaini tuko nalo mbele za Mungu katika Kristo Yesu. Kwa hivyo sisi kama Waadventista wa Sabato tumeitwa kuwa kama barua, tumeitwa kuwa kama barua.
Ndio maana tumefika vilevile kwa ndugu zetu ili kwamba tuweze kuwaonyesha, maana sisi kama wana matengenezo tumetumwa kama barua. Ndio maana tumekuja vilevile kwa ndugu zetu ambao waliondolewa katika imani, maana sisi ni barua, waweze kuelewa ni kitu gani ambacho sisi tunakiamini kama wana matengenezo. Wakisikia wasikie, wasipokubali, maandiko yanasema ghadhabu ya Mungu itakuwa juu yao. Msomaji, Isaya 58, sasa nisome mstari wake ni ule wa 12. Kwa hivyo sisi ni barua, ndio maana vile vile tumekuwa na mahubiri pale, maana sisi ni barua, watu waweze kuelewa ni mambo gani ambayo Mungu ameweza kutupa, ni ujumbe wa aina gani ambao Mungu ameweza kutupa. Ujumbe wa kipindi cha mwisho unaitwa ujumbe wa malaika watatu, na hatufai kuondokea ujumbe huo. Nipe Isaya 58:12 ndio tuweze kuomba ili tuweze kuingia katika somo. Biblia inasemaje?
Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa.
Sasa Biblia inasema watu wa Mungu ambao ni barua watapanjenga mahali palipokuwa ukiwa. Kwa hivyo sisi tumeitwa kujenga mahali ambapo pamekuwa ukiwa. Teremka na andiko, msomaji.
Utainua misingi ya vizazi vingi,
Tutainua misingi ya vizazi vingi. Maliza.
nao utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka
Nawe utaitwa. Kumbe tunaitwa wana matengenezo. Sababu ni gani? Kwa sababu tunatengeneza mahali palipo Ndio maana tunakuja kuangalia kwamba kuna mahali ambapo shetani ameharibu katika maswala ya imani, na kama watu wa Mungu lazima tuweze kutengeneza mahali palipobomoka.
bomoka.
Maliza andiko, msomaji.
Endelea kusema, na mwenye kurejesha njia za kukalia,
Ehe. Eti na mwenye kurejesha njia za kufanyaje?
za kukalia.
Happy Sabbath. Happy day. Kumbe tumeitwa kurejesha njia za kukali. Ndio maana ujumbe ambao tuko nao sio ujumbe mpya. Huu ujumbe ambao tuko nao sio ujumbe ambao ni mpya, ni ujumbe ambao ulikuwepo awali. Kwa hivyo kitu ambacho tunafanya, tunarejesha njia ambazo watu waliweza kuziacha, tunarejesha watu katika imani ambayo waliweza kuiacha. Kwa hivyo sisi hatuna ujumbe mpya kabisa kama wana matengenezo, hatuna strange message, bali ujumbe ambao tuko nao ni ujumbe ambao ulikuwepo tangu zamani.
Kuiacha.
Tuko na imani ambayo ilikuwa na mitume na manabii. Kwa hivyo kwa njia unyenyekevu tutaweza kuomba ili kwamba tuweze kuingia katika somo. Sasa kabla hatujaweza kuomba, sikiza vizuri. Kabla hatujaweza kuomba, wakati ambapo tumekuwa katika ibada pale ndani, kuna mmoja amesema tuweze kusimama ili kwamba tuweze kuomba, lakini wengine wakawa wanataka kupiga magoti. Sababu ya ama msingi wa kupiga magoti hata kwa wageni ambao tuko nao leo ni gani? Msomaji, hebu nipe Mathayo 6 mstari wake ni wa 5. Ndio maana dada White tunapozungumza katika kitabu ambacho kinaitwa 3SM page 311 paragraph number 1, dada White anasema ya kwamba mtu mmoja katika ibada alisimama katika ibada akasema, "Simameni muombe." Dada White anasema ya kwamba alimrebuke, yani alimuonya hadharani, akamwambia hiyo sio utaratibu mwema wa kuambia watu wasimame wakati wanapoomba. Akawaambia kwamba mnahitajika mpige magoti na muombe. Kanisa ikakubali, maana wao walikuwa na masikio, walikuwa na masikio wakati huo, walikubali, wakapiga magoti na wakafanyaje? Wakaomba. Sasa sikiza vizuri, Mathayo 6, hebu nipe mstari wake ni wa 5. Kwani wale ambao wanaomba hali wamesimama ni akina nani? Soma tusikie.
Tena msalipo
Maandiko anasema tena mnaposali.
msiwe kama wanafiki,
Kwa hivyo tunapoomba tusiwe kama hypocrite. Kwa nini, msomaji?
kwa maana wao wapenda kusali
Kwa sababu wanafiki wanapenda kusali katika
hali wamesimama masinagogi na katika pembe za njia.
Kumbe ukiona ibada yoyote ambayo watu wanaomba hali wamesimama, hiyo ni ibada ya hypocrite, wanaitwa wanafiki.
Wana
Sasa Yesu aliomba kwa njia gani? Ndio maana kile ambacho tunahitajika tuweze kufuata, hatufai kufuata maagizo ama hatufai kufuata nyayo za wazee wa kanisa ama wachungaji ama viongozi wa dini ama mnifuate mimi. Tunafaa kufuata Yesu kama mfano wetu.
wetu.
Wacha tuulize Yesu, wewe Yesu uliomba vipi ambavyo sisi vilevile tunahitajika tuweze kusali kwa njia hiyo? Luka 22, hebu nipe mstari wake ni ule wa 41. Maana hatufuati viongozi wa dini, bali vilevile kile ambacho tunahitajika tuweze kufuata ni maandiko yanasema, "Thus say the Lord", hivi ndivyo Bwana anavyofanyaje, anavyosema.
Anasema
Soma tusikie.
22
22:41, msomaji soma Luka
inasema na,
22:41. Mwenye amefika hapo aweze kunisomea Luka 22:41.
inasema Mwenyewe akajitenga nao
Aha. Maandiko anasema mwenyewe Yesu akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe.
kama kiasi cha kutupa jiwe,
Soma.
akapiga magoti, akapiga magoti,
Ati akafanyaje? Akapiga magoti ama akasimama?
Akapiga magoti, akaomba,
Alafu kumbe Yesu alipiga magoti na akao.
Akaomba.
Ndio maana Biblia inasema tufuate nyayo za Tufuate nyayo za Yesu, msinifuate mimi, msifuate viongozi wa dini.
Za Yesu.
Tunafaa kufuata vile ambavyo Yesu anavyosema.
Navyosema.
Kama Yesu anasema tunapoomba tunafaa tupige magoti, wewe ni nani? Ama kwa sababu uko na suti 5,000, suti 10,000, hauwezi kupiga magoti mbele za Mungu. Sasa kama Yesu ni mwokozi wetu, Yesu ni mwokozi wetu, alipiga magoti akaomba, sisi ni akina nani? Sisi ni akina nani? Kwa hivyo wapendwa, katika masuala ya kiroho ni jambo ambalo ni muhimu sana katika maisha yetu. Wacha tuweze kupiga magoti ili tuweze kuomba. Tunaomba. Baba yetu uishiye juu mbinguni, tunakushukuru. Tunasema ni asante kwa nafasi hii ambayo umeweza kujalia. Tunaomba uweze kuwa pamoja nasi. Zaidi ya yote, tunapoingia katika somo la siku ya leo, kaweze kuwa mwalimu na tena kiongozi wetu. Ibada ya leo hebu ikaweze kubalika mbele ya macho yako. Dhambi na makosa katusamee. Malaika wako watakatifu tunaomba waweze kutuzingira hata katika ibada ya leo, ikaweze kuwa ya utulivu, tena ikaweze kuwa ya amani. Bwana akaweze kutupa ujasiri wa kuweza kulizungumza neno lako na kuonya watu makosa yao na dhambi zao, ili jina lako liweze kutukuzwa, ili sote tuweze kuandalika katika ufalme wako. Tunaomba tunapokuingia katika somo, hebu likaweze kupata nafasi katika mioyo yetu, katika jina lako tunaomba kwa imani. Amina, amina, amina. Haya, asante. Msomaji, nipe kitabu cha Ufunuo 21 mstari wake ni wa 8. Alafu kwa wale ambao wanaandika mada ya leo, tunaangalia kanisa la Mungu ni gani? Kanisa la Mungu ni gani? Na kanisa la Mungu linafahamika kwa njia gani? Na kanisa la Mungu linafahamika kwa njia gani? Msomaji, Ufunuo 21, kwanza nipe mstari wake ni wa 8. Hapo ndipo tunapoanzia somo letu la siku ya leo. Ufunuo 21 mstari wake ni wa 8. Soma tusikie.
Bali waoga, bali waoga,
Ate? Sasa sikizani vizuri vile ambavyo Biblia inavyoanza. Leo tunaangalia kanisa la Mungu ni gani. Ufunuo 21 mstari wa 8. Rudia tena, inasemaje?
Bali waoga.
Biblia inaanza kwanza na waoga. Happy Sabbath.
Happy day.
Wangapi si waoga katika imani? Wangapi ambao sio waoga katika imani? Mungu amani apate kuwabariki sana. Sasa sikiza vile ambavyo Biblia inavyoanza. Hapa ni Biblia na Biblia peke yake, sio mwandishi wa lesson. Happy Sabbath.
Happy day.
Hapa sio mwandishi wa lesson anasema, hapa ni Mungu ndiye anasema.
Anasema.
Sasa Mungu anasemaje? Twende.
Bali waoga na wasioamini
Bali waoga na wale ambao watakataa kuamini ukweli. Maliza.
na wachukizao
Na wale ambao wanachukiza. Maliza.
na wauaji na wazinzi
Na wauaji na wauaji. Na Biblia inaposema na uuaji, Biblia inasema amchukiaye ndugu yake huyo ni Kwa hivyo sisi hatujaitwa kuchukiana, hatujaitwa kuchukiana, hatujaitwa kuchukiana.
muuaji.
Kama vile vile hatukubaliani katika mambo ya imani, tunafaa kukaa kwa amani, tusome, tuelewe ukweli uko wapi.
Uko wapi?
Hatufai kuwa na chuki, hatufai kuwa na vurugu. Maliza andiko, msomaji.
Endelea kusema na wazinzi na wachawi na waabudu sanamu na waongo wote,
Aha. Na wazinzi na wachawi na waabudu sanamu ate na waongo wote, sehemu yao
sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Oh, kumbe waongo wote ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Na kiberiti.
Kumbe waoga hawezi kuingia Na Biblia inapozungumzia waoga ni watu ambao watakuwa waoga katika imani, mbinguni hawezi kuingia, mbinguni hawezi kuingia.
mbinguni.
Ndio maana tumeitwa kuwa na ujasiri katika imani. Kwa nini msomaji? Waefeso 6, nipe mstari wake ni wa 10. Lazima watu wa Mungu waweze kuwa hodari. Soma hiyo alafu tuweze kuingia kuangalia kanisa la Mungu ni gani. Maana hapa kuna makanisa mawili, kuna wale wako ndani na kuna wenye wako Na kuna wale ambao wako nje.
nje.
Soma tusikie. Kuna wale ambao wako ndani ya ujumbe wa malaika watatu, kuna wale ambao wako ndani ya ujumbe wa malaika watatu, na kuna wale ambao wako nje ya imani, Wako nje ya imani, wako nje ya imani.
Ya imani.
Soma tusikie.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
Hatimaye muzidi kuwa hodari katika Bwana. Maliza.
na katika uwezo wa nguvu zake.
Kumbe watu wa Mungu wameitwa kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu Na tunapozungumzia mambo ya imani, msomaji, Mathayo 13 mstari wake ni wa 10.
zake.
Yesu Kristo, unaona mifano ambayo Yesu Kristo alikuwa anapeana, sijui kulikuwa na ngano na magugu. Yaani ilikuwa ni mifano ambayo ilikuwa inaonekana.
Inaonekana.
Kwa hivyo sishangae leo wakati ambapo aidha tutakuwa tunatumia mifano ambayo inafanyaje?
Inaonekana.
Mifano ambayo inaonekana waziwazi. Kwa hivyo usiwe na woga kabisa na usiwe na wasiwasi wowote. Maana Yesu alitumia Sehemu hiyo. Yesu alitumia sehemu hii.
Hiyo.
Ndio maana Yesu anasema nasimama mlangoni. Nafanyaje?
Nabisha.
Hiyo ni kitabu cha Ufunuo 3 mstari wake ni 20. Unapoangalia kanisa la Laodikia ni kanisa ambalo lilifunga mlango. Yesu hayuko Yesu hayuko ndani.
Haiko ndani.
Hebu soma tusikie.
Inasema wakaja wanafunzi,
Soma Ufunuo 3 mstari wa 20. Naomba tuende pamoja. Nimesema leo tunatumia mifano ambayo inafanyaje?
inaonekana.
Mifano ambayo inaonekana. Angalia, na nitakuja kuonyesha saa hii. Kanisa la Waadventista wa Sabato hili ni Laodikia, lakini Mungu ametuita turudi hapa Philadelphia. Ukikuwa hapa ni shauri yako. Au alifunga mlango, ishara ambayo mmeona. Soma tusikie.
Inasema tazama, nasimama mlangoni,
Aha. Yesu anasema tazama, nasimama wapi?
mlangoni nabisha, anabisha.
Anafanyaje? Ati anafanyaje? Maliza andiko.
Mtu akisikia sauti yangu
Mtu akisikia sauti yangu ati nakufanyaje?
na kufungua mlango, na kufungua mlango,
Kumbe wale ambao watasikia sauti ya Yesu hawafai kujifungia, watafungua mlango.
kujifungia.
Na kufanyaje msomaji?
Na inaendelea kusema nitaingia kwake, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye,
Na kufungua mlango ati nitafanyaje? Nami nitakula pamoja.
naye.
Oh, kumbe Laodikia Yesu hayuko. Laodikia Yesu hayuko. Chukua kitabu ambacho kinaitwa 2SM page 68 paragraph number 2. 2SM page 68 paragraph number 2. Tunaenda pole pole. 2SM Selected Message Book 2 page 68 paragraph number 2. Paragraph number 2. Sikiza vile ambavyo Roho Nabii inavyozungumzia kanisa la Laodikia, vile ambavyo iliweza kufanya. Na leo tunaangalia kanisa la Mungu ni gani na linafahamika vipi. Kwa hivyo nafanya kwanza utangulizi tu, alafu tuweze kuingia katika mada husika, tuweze kuangalia kwa nini kuna hawa na kuna hawa, kwa nini kuna hii na kuna hii. Hata kwa wageni natumai mtaweza kuelewa, na kama utakuwa na swali, kutakuwa pia na uhuru wa kuuliza swali. Natumai umefika msomaji, na watu wakuwe na roho nabii wengi ambao watakuwa wanafungua haraka haraka ndio tuweze kuokoa muda. Sijui kama umefika.
Kwa lugha ya Kizungu
2SM 68 paragraph number 2. Soma hata na Kizungu inasemaje?
au Satani would exalt hiyo.
Eh?
Hii inasema au Satani would exalt.
2SM 68 paragraph number 2.
Ni inasema again I say,
Soma. Nataka hapo kwa Philadelphia, I mean Laodikia. 2SM. 2SM ndio hii. 2SM page 69. Wacha tuangalie kama ni hiyo. Page 69 paragraph number 2. Paragraph number 2. Aha. Soma hiyo msomaji.
hiyo tu nilikuwa
Soma hiyo tu yenye ulikuwa.
inasema au Satan would exalt to have a message go broadcast that the only people whom God has made the repositories of his law.
Aha. Aha. Tuende kidogo tu, ngoja 62 SM page kidogo tu, acha tuweze kuisoma. Laodikia, Laodiceans. Aha, nimeipata 69.1. Barikiwa mtumishi. 69 paragraph number 1. Soma tusikie.
There is in,
69 paragraph number 1. There is.
nasema there is in some of the members of the church
Aha. Sasa sikiza vizuri. There is, yani kuna watu ambao ni washiriki wa nini?
wa kanisa
Wa kanisa. Kuna baadhi ya washiriki wa kanisa, na leo tunaangalia kanisa la Mungu ni gani. Kuna baadhi ya washiriki wa kanisa, Roho Nabii nasema. Maliza msomaji.
pride,
Ati yao wako pride, ni watu ambao wako na kiburi.
kiburi, self-sufficiency,
Maliza andiko. Self sufficiency, yani ni watu ambao wanasema sisi ni matajiri, hatuhitaji ki.
kitu, stubborn unbelief.
Maliza andiko msomaji. Aha, yani ni watu ambao wako na kutoamini. Sikiza ni akina nani? Maliza msomaji.
Inaendelea kusema and are refusing to yield their ideas, although evidence may be built upon evidence which makes the message to the Laodicean church applicable.
Aha. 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 Kwa hivyo tunaambia kwamba ukweli unaweza kutangazwa, na ukweli huu ambao unaweza kutangazwa wanaweza kuukataa au wanawakilishwa na Laodikia. Maliza andiko msomaji.
Inasema but that will not blot out the church that it will not exist.
Aha. Tuende msomaji.
Let both tares and wheat grow together until the harvest time.
Tuende. Maliza.
Then it is the angels that do the work of separation.
Oh, kwa hivyo tunaambia kwamba ni malaika ndio wanaofanya kazi ya kufanyaje?
Ya kutenganisha.
Ni malaika ndio wanaofanya kazi ya kutenganisha. Na ndio maana tunakuja kuangalia ni wapi ngano na magugu zinakuwa pamoja.
Kutenganisha
Maana hapa hakuna ngano na magugu. Watu wanadanganywa waambiwe waacheni ngano na magugu zikuwe pamoja.
pamoja
Mahali ambapo ngano na magugu zinakuwa lazima kukue na mvua.
na mvua.
Lazima kukue ni mahali ambapo kuko na mvua. Lazima kukue ni place ambayo iko na mvua. Sasa msomaji, endelea na hilo andiko alafu tuweze kuingia katika Biblia. Soma maandiko inasemaje?
Endelea kusema, I want the Seventh Day Adventist Church
Aha. Dada White anasema nalionya kanisa la Waadventista wa Sabato
to be careful how you receive every new motion and those who claim to have great light.
Aha. Oh, na vile vile nimewaonya waweze kujihadhari sana na vile ambavyo watu watakuja wakisema ya kwamba wako na nuru nyingi, wako na nuru nyingine, kama vile ambavyo alisema wako na nuru nyingine, wakatoa watu katika ujumbe.
Nyingine.
Msomaji, nipe Timotheo wa kwanza 3. Sasa sikiza mstari wake ni wa 15. Timotheo wa kwanza 3 mstari wake ni wa 15. Kwa hivyo tutakuwa tunasoma Biblia kidogo, tunaingia kwa roho nabii kidogo, ili kwamba lesson hii iweze kueleweka vizuri. Msomaji, Timotheo wa kwanza 3, nipe 15 haraka haraka. Inasemaje?
Inasema, lakini nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda nyumba ya Mungu
Aha. Lakini nikikawia katika Kwa hivyo Yesu anasema akikawia tupate kujua jinsi tupasavyo kuenenda katika nyumba ya Mungu. Maliza msomaji.
iliyo kanisa la Mungu aliye hai,
Kumbe nyumba ya Mungu ni kanisa la Mungu aliye hai.
Hai, nguzo na msingi wa kweli.
Maliza andiko. Oh, kwa hivyo kanisa la Mungu vile vile ni nguzo, tena ni msingi wa kweli.
Wa kweli.
Sasa kanisa ni nini? Kanisa ni nini? Msomaji, twende katika kitabu cha Petro wa pili, natumai 2 mstari wake ni wa 3. Tumeitwa, tumejengwa tuwe nyumba ya Roho. Kwa hivyo kuna kanisa la Mungu aliye hai, na Biblia inasema ya kwamba tumeitwa na tumejengwa tuwe nyumba ya Mungu aliye hai. Sasa kanisa la Mungu ama hiyo nyumba ya Mungu imejengwa na nini? Natumaini Petro wa pili 2 mstari wake ni wa 4 pale. Petro wa pili 2 mstari wake ni wa 4. Kwa hivyo tumeitwa na tumejengwa tuwe kanisa la Mungu aliye hai. Soma mstari wa 4 inasemaje?
Inasema, kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa,
Aha. Unasoma wa pili, turudi wa kwanza, rudi wa kwanza 2 mstari wake ni wa 4. Petro wa kwanza 2 mstari wake ni wa 4.
inasema,
Sikiza vizuri Biblia inasemaje? Aha.
mwendee yeye
Maandiko anasema tumwendee yeye jiwe lililo hai.
jiwe lililo hai,
Kwa hivyo tunaangalia kanisa la Mungu ni gani? Kanisa la Mungu ni gani? Biblia ikatuambia kwamba tumeandikiwa haya ili tujue jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai. Sasa kanisa ni nini? Ama hiyo kanisa la Mungu limejengwa na nini? Soma mstari wa 4 inasemaje?
Mwendee yeye
Maandiko anasema tuweze kumwendea yeye.
jiwe lililo hai
Kwa hivyo tumwendee Yesu, maana Yesu ni jiwe lililo hai. Maliza.
lililokataliwa na wanadamu,
Kumbe Yesu ni jiwe lililokataliwa na wanadamu. Maliza msomaji.
bali kwa Mungu ni teule
Bali kwa Mungu Yesu ni jiwe teule. Maliza.
na lenye heshima.
Twende.
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai
Eti sisi nasi kama mawe yaliyo Oh, kumbe kanisa la Mungu limejengwa na mawe yaliyo hai.
hai hai.
Kanisa la Mungu halijajengwa na mawe kama hii ambayo ni ya muhindi na simiti, simiti na muhindi ya kokoto. Hapana, kanisa la Mungu halijajengwa kwa njia hiyo. Kanisa la Mungu limejengwa na mawe yaliyo hai.
Hai.
Kanisa la Mungu halijajengwa na mawe ambayo yamekufa, maana jiwe kama hili sio jiwe ambalo liko hai, aliwezi kuzungumza. Ndio maana Biblia inasema kanisa la Mungu ni mawe yaliyo hai. Maliza msomaji, iseme.
Inaendelea kusema, mmejengwa mwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoa dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Tuende. Ukuhani mtakatifu, Aha. Hata ungesimamia pale. Kwa hivyo vile vile ibada ambayo tunafaa kuitoa ni ibada inayokubaliwa na Mungu. Kwa hivyo kanisa la Mungu ni mawe yaliyo hai, mawe yaliyo hai. Maana yake akina nani? Mathayo 18 mstari wake ni 20. Unajua leo watu wengi wanafikiria kwamba kanisa la Mungu ni mijengo, ni mijengo. Mtu anasema mimi siwezi kutoka, siwezi kutoka kanisa la Mungu, siwezi kutoka. Ukitoka katika kanisa la Mungu utalaaniwa. Kuna wengine walitoka katika kanisa la Mungu familia zao ziliisha. Si umesikia watu wakisema hivyo?
Naam.
Lakini angalia Mathayo 18 soma mstari wake ni 20. Sikiza, kanisa la Mungu ni mawe yaliyo hai, na mawe yaliyo hai ni waumini wote ambao wanaamini ukweli wa Biblia na wako katika imani ya mitume na manabii. Hilo ndilo kanisa la Mungu. 18:20 Mathayo inasemaje?
Kwa kuwa walipo wawili au watatu,
Maandiko anasema kwa kuwa walipo wawili au wangapi?
watatu, watatu wamekusanyika kwa jina langu,
Walipo wawili au wangapi? Maliza andiko msomaji. Wamekusanyika kwa jina langu,
hakika nami nipo hapo hapo katikati yao.
mimi nami nipo papo katikati ya Kwa hivyo kanisa la Mungu sio mijengo.
Yao.
Kanisa la Mungu sio mijengo. Siangalie Mathayo 24 mstari wake ni wa kwanza. Kuna wakati ambapo Yesu kabla hajahama Yerusalemu, kama vile ambavyo nakuja kuonyesha kwamba Yesu alihama katika mfumo wa General Conference, aliwaambia bye bye, na nitakwambia ni mwaka gani saa hii tu, nitakuonyesha kwa roho nabii, maana hatujaachwa gizani, mambo yote tumewekewa tumewekewa wazi.
Wazi.
Sasa soma hapo tusikie inasemaje?
24:1 Mathayo.
24:1 Mathayo. Sikiza, wanafunzi wa Yesu walimchukua Yesu, maana Yesu aliwaambia kwamba hawa viongozi wa dini tayari wamewatoa katika imani. Ndio maana mwalimu aliyetangulia pale katika lesson alisema ya kwamba vizuri, Yesu alipokuja Hakushirikiana na Mafarisayo, bali Yesu alikuwa na ministry yake.
Mafarisayo.
Si mlisikia hiyo? Yesu alikuwa na ministry yake. Sasa kama Yesu alikuwa na ministry yake, kwa nini nyinyi bado mnaendelea kushirikiana na hawa wakati wameondoa katika imani?
Imani.
24:1 Mathayo. Soma tusikie.
Yesu akaenda zake akatoka hekaluni.
Yesu akaenda zake akatoka wapi?
Hekaluni.
Sasa Yesu alienda zake akatoka hekaluni. Maliza andiko msomaji.
Wanafunzi wakamwendea ili kumuonyesha majengo ya hekalu.
Sasa wanafunzi wa Yesu walimwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
Hekalu.
Oh, kumbe hawajaambia Yesu kuja uone ujumbe ambao uko ndani ya hekalu. Bali wanakuja kumwonyesha nini?
Majengo.
Wanakuja kumwonyesha majengo, nyumba kama hii. Wanakuja kumwonyesha majengo, simiti ya muhindi na kokoto vile ambavyo imeinuliwa.
Kokoto.
Teremka tusikie msomaji.
Inaendelea kusema, na Yesu akajibu akawaambia,
Twende. Naye Yesu akajibu akawaambia, amuyaoni mawe haya yote?
hamyaoni yote?
Twende.
Amini amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe
Amini amini nawaambieni, alitasalia hapa njiwe juu ya njiwe, alitafanyaje?
ambalo halitabomoshwa.
Oh, kumbe Yesu anapozungumzia kanisa azungumzii mite.
Mijengo.
Yesu anazungumzia watu wawili au mangapi ambao wako katika imani yako mimi na wewe.
Watatu. Ya kweli.
Kwa hivyo vile ambavyo tuko hapa, tuko ndani ya kanisa, maanake tuko ndani ya imani.
Ya kanisa.
Ufunuo 14:12. Kwa hivyo kuwa ndani ya kanisa sio kuwa ndani ya system, sio kuwa ndani ya mijengo. Kukaa ndani ya kanisa ni kukaa katika imani.
Imani.
Lakini maajabu, shetani amedanganya watu. Watu wakae ndani ya mijengo, lakini wakuwe nje ya imani.
Imani.
Na hatujaitwa hivyo. Ufunuo 14:12. Soma tusikie.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu
Maandiko anasema hapa katika ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Maliza andiko msomaji.
wao wazishikao amri za Mungu
Na watakatifu wa Mungu ni watu wanaozishika amri za Mungu.
na imani ya Yesu.
Eti ni imani ya nani?
Ya Yesu.
Kumbe tumeangalia kanisa ni mahali wawili au watatu, na watu wawili au watatu lazima wakuwe katika imani.
Watatu. Imani.
Lazima wakuwe katika imani ya Yesu. Kwa nini? Waibrania 11, sikiza mstari wake ni wa 6. Ndio sasa tukuje tuangalie kwa nini sasa kuna makanisa mawili. Kwa nini kuna Waadventista wa Sabato vikundi viwili? Sababu ni gani? Ni kwa sababu kuna wale ambao tayari waliondolewa katika imani na kuna watu ambao wanahitajika wakae katika imani. Hatufai kuondokea hapo. Kwa hivyo kitu ambacho tunafanya, tunarejesha watu katika kanisa.
Kanisa.
Tunarejesha watu katika kanisa. Sisi hatutoi watu kwa kanisa, tunarejesha watu katika kanisa, kwa sababu watu wako ndani ya mijengo, lakini walitolewa katika imani. Ukitolewa katika imani, umetolewa kwa kanisa la Kristo. Soma tusikie.
Inasema, lakini pasipo imani
Aha. Walakini pasipo imani
haiwezekani mtu kumpendeza
haiwezekani mtu kumpendeza Mungu.
Mungu.
Kumbe tunapoondokea imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Mungu.
Ndio maana tuliona ya kwamba hatufai kukaa hapa, maana hawa wameondokea imani.
Imani.
Hawa wameondokea imani. Kwani walipoondokea imani, waliondokea imani kwa njia gani? Waliondokea imani kwa njia gani? Msomaji, chukua Roho Nabii 60, na nikiomba itafsiriwe pia kwa Kiswahili kwa sababu ya watu ambao wanatufuatilia pamoja na wale ambao wako hapa, ili somo liweze kueleweka vizuri. Maana maswala ya imani ni jambo ambalo ni lako wewe na Mungu, ni jambo lako wewe na Mungu. Jambo lingine la pili, Mungu akandamizi watu waamini. Mungu akandamizi watu waamini.
Waamini.
Waamini. Eti lazima uamini hii, eti lazima uamini. Mungu alazimishi mtu. Mungu anapea mtu freedom of conscience, yani uhuru wa dhamira, uhuru wa dhamira. Lakini ukiona mahali ambapo watu wanakandamizwa waweze kuamini kitu fulani, ujue hapa kuna uongo, hapa kuna uongo. Soma tusikie.
6144 paragraph 1.
6144 paragraph number 1. Sijui kama umetafsiri. Inasemaje?
Inasema wanaume watajaribu kila njia
Aha. Sasa sikiza vizuri, maana hapa kuna vikundi viwili. Kuna Ufunuo 14 mstari wa 6. Ufunuo 14 mstari wa 6, 7 na 8 mpaka 12. Inazungumzia watu wa Mungu ambao ni wana matengenezo, ambao wameitwa kutengeneza, na wanatengeneza kupitia nini? Kupitia ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Na hiyo kazi ndio tumepewa kama Waadventista wa Sabato.
wa Sabato.
Hapana, msomaji usishikilie hapo. Unarudi hapo tu, tunaenda tu pole pole. 90 page 19. Hebu angalia paragraph number 1. Ili kwamba tuweze kuelewa hao wanaitwaje? Hao wanaitwaje? Ndio tukuja kuona hiyo fungu ambayo nimepeana kwanza. Wanaume watatumia njia gani ili kuondoa watu katika imani?
Imani.
Si usome hiyo 90 page 19 paragraph number 1. 90 page 19 paragraph number 1. Sijui kama umefika pale. Na utafsiri vizuri ndio watu waweze kuelewa. Wapendwa, tumeitwa kutengeneza na tujaitwa kuwa na woga katika kutengeneza, bali vile vile tumeitwa kuwa wajasiri katika imani. Sijui kama ni Ezra ina mstari wake ni wa kwanza, mwalimu anapofungua hiyo, ama ni Nehemia. Hebu soma Nehemia 4 mstari wake ni wa 7. Nehemia aliitwa kama mwana matengenezo. Mwingine anaweza soma wewe tafsiri hiyo. Sijui kama umefungua. Umetafsiri? Sawa. Nisomee hiyo 4 mstari wa 7 Nehemia. Alafu sasa tuweze kuingia katika hiyo. Soma tusikie mwenye amefika.
Inasema mstari wa 7.
Soma. Aha.
Lakini ikawa
Lakini ikawa, sikiza, Nehemia aliitwa kama mwana matengenezo. Maana matengenezo. Na upase sauti vizuri. Upase sauti vizuri.
inasema,
Ndio maana hata mimi niliweka maji hapa ili niweze kupaza sauti vizuri watu wasikie. Soma tusikie.
lakini ikawa Sanbalati na Tobia
Lakini ikawa, sasa sikiza, Nehemia alipoitwa kama mwana matengenezo, ikawa Sanbalati na Tobia, maliza msomaji, na Waarabu, kumbe walishirikiana katika muunganiko inaitwa ecumenism.
na Waarabu na
Viongozi wa dini waliunganika katika ecumenism mpaka Waarabu walikuwa ndani, mpaka Waislamu walikuwa ndani.
ndani
Teremka tusikie.
na Waamoni na Washindoni waliposikia ya kuwa kazi ya kutengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea
Na Waamoni na Washidodi waliposikia ya kuwa, oh, kumbe waliposikia kazi ya matengenezo wakafanyaje?
imeanza, na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa.
Aha. Kuzibwa mahali palipobomoka pameanza kufanyaje?
Kuzibwa.
Kuzibwa, yani kuntukura kwa mumokangi kukwambiriwa kwa ringi.
Ringi.
Waliposikia kuntukura kwa mumokangi kukwambiriwa kwa ringi, sikiza wakafanyaje? Soma.
Basi walighadhabika mno, wakaghadhabika mno.
Aha. Eti walifanyaje? Yani baraibu hasira, barambiri kuibwa hasi. Kwa kipindi kionthe matengenezo yambiriria, kipindi kionthe matengenezo yethira kibwithika, kwithira kwina ikundi biana biili, kwina bara bawitikiri matengenezo na kwi baba kure bakurea. Maliza msomaji, tuende soma.
Inaendelea na kusema wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu.
Kumbe walifanya shauri wote pamoja ili kupigana na matengenezo. Lakini sikiza kazi ambayo tumepewa kama wana matengenezo Waadventista wa Sabato ni kazi gani? Ni kazi gani? Asante mzee, barikiwa sana. 9 page 19 paragraph number 1. Soma tusikie.
Inasema kwa maana maalum Waadventista wa Sabato
Soma. Kwa maana maalum. Kwa hivyo tunaambiwa kwa maana maalum Waadventista wa Sabato, na tumeitwa kama Waadventista wa Sabato, Seventh Day Adventist.
wa Sabato
Kwa maana maalum Waadventista wa Sabato. Maliza.
wamewekwa ulimwenguni kama walinzi,
Kumbe tumewekwa ulimwenguni kama wali.
walinzi
Sasa swali, mlinzi huwa analala?
halali hali
Watchman arianobua? Hapana. Ndio maana maandiko yanasema hatujapewa roho ya hatujapewa roho ya woga.
woga
Kwa hivyo wamewekwa kama walinzi. Alafu msomaji, kumbe hawa Waadventista wa Sabato vile vile ni wabeba nuru, na tunakuja kuangalia nuru iko hapa, sio hapa.
na wabeba nuru nuru.
Maliza msomaji.
Inaendelea kusema kwao wamekabidhiwa onyo la mwisho
Aha. Kwao wamekabidhiwa onyo la mwisho kwa ulimwengu unaoangamia.
kwa ulimwengu unaoangamia.
Teremuka.
Juu yao wamepewa nuru ya ajabu kutoka kwa neno la Mungu.
Juu yao wamepewa nuru ya ajabu kutoka katika neno la Mungu. Maliza.
Wamepewa kazi ya muhimu mkubwa zaidi,
Yani ibaya ingwe ya muhimu muno, yani ibaya ingwe ya muhimu sana. Kazi gani Waadventista wa Sabato wamepewa? Twende.
kutangaza ujumbe wa malaika wa kwanza, kutangaza ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili na watatu
Ate na wangapi? Na wangapi? Kumbe tumepewa kazi ya kutangaza ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu.
na watatu
Kumbe hatujapewa kazi ya kupiga saluti na hiyo hatujapewa, hiyo hatujapewa, bali kazi ambayo tumepewa ni kutangaza ujumbe wa malaika wangapi?
na marching watatu
Kutangaza ujumbe wa malaika watatu. Lakini hawa, sikiza, kitu gani kilifanyika? Na wewe ukuwe na haraka. 60 page 144 paragraph number 1. Sikiza, hawa hapa watu waliondolewa katika imani, wakaondokea ujumbe wao, wakaondokea kazi ambayo walipewa, wakaondokea kazi ambayo walipewa, wakaondokea kazi ambayo wao walipewa, maana yake wakaondolewa katika imani. 60 page 144. Soma paragraph number 1. Tunaangalia kanisa la Mungu sasa ni gani? Tumeona kanisa la Mungu sio mjengo, bali kanisa la Mungu ni waumini, watu ambao wako katika imani ya Kristo Yesu, watu ambao wako katika ujumbe wa malaika watatu. Hilo ndilo kanisa la Mungu. La Mungu.
La Mungu.
60 page 144. Na watu waandike Testimonies volume 6 page 144 paragraph number 1. Watu waandike ili wakati ambapo unaweza kuulizwa kwa nini wewe umejiunga na wana matengenezo, kwa nini wewe umejiunga na wana matengenezo, unatoa sababu kutoka katika roho nabii na Biblia.
Biblia
Sio useme ya kwamba kuna kamtu fulani kafupi kalikuwa kanase, ati kuna mzee fulani alikuwa anase.
anasema
Ni unasema maandiko yanafanyaje?
Nasema.
Ni maandiko yanasema, sio mwandishi wa lesson, ni maandiko yanasema, sio kanuni, ni maandiko yanasema. Soma tusikie.
Inasema wanaume watatumia kila njia
Aha. Wanaume watatumia kila njia kufanyaje?
kuondoa tofauti iliyoko kati ya Waadventista wa Sabato
Kumbe tunaambiwa kuna watu ambao watatumia kila njia kuondoa tofauti Kati ya Waadventista wa Sabato Na tumeangalia Waadventista wa Sabato wamepewa ujumbe wa malaika wangapi?
Wa Sabato.
Na huo ujumbe wa malaika watatu ndio maana ya, lakini angalia, kuna wanaume watatumia kila njia kuondoa tofauti kati yetu sisi Waadventista wa Sabato na akina nani?
Watatu. Yao. Na waangalizi wa siku ya kwanza ya juma.
Na watu ambao wanatunza siku ya Sunday. Kwa hivyo wataondoa tofauti kati ya wa SDA na watu wa Kwa hivyo kukua hakuna tofauti ya Wasabato na watu wa Kwa hivyo kuna tofauti ya wana matengenezo na watu wa Jumapili.
Wa Sunday. Wa Sunday. Wa Jumapili.
Lakini tunaambiwa hapa kuna wanaume watatumia kila njia kuondoa tofauti hiyo. Maliza msomaji.
Kampuni iliwasilishwa mbele yangu
Sasa anasema kampuni iliwasilishwa mbele zangu. Tuende.
chini ya jina la Waadventista wa Sabato.
Kumbe alionyeshwa kikundi ambacho kilikuwa na jina Seventh Day Adventist.
Adventist.
Kumbe Waadventista wa Sabato ni vikundi vingapi?
Viwili.
Kuna cha kwanza ambao wako na ujumbe wa malaika watatu, na kuna kingine ambacho kimeongozwa na wanaume.
Watatu. Wanaume.
Sio wanawake wenye wako huko conference, ni wanaume. Ni wanaume wanaondoa watu katika imani. Ndio maana hata wale ambao wanakuja ili kwamba kuzuia watu wasijue ukweli, wanakuja wanawake. Ni women ministry wanakuja. Wanakuja akina nani?
Wanaume.
Wanakuja wanaume. Sasa hapa ni wanaume. Sikiza vizuri. Tuende msomaji.
Ambao walikuwa wakishauri kwamba
Ambao walikuwa wanashauri kwamba ati bendera au mbana.
bendera au bana,
Si mnaona hii?
naam,
Sasa hapa wanaume hao walikuwa wanashauri bendera hiyo, bendera hii ama mbana. Tuende msomaji.
inayotufanya kuwa watu wa tofauti sana
Ambayo inatufanya kuwa watu wa tofauti sana.
haipaswi kuinuliwa kwa njia ya kushangaza sana,
Kumbe wanasema huu ujumbe wa malaika watatu haufai kuinuliwa sana. Maliza.
kwani walidai kwamba
Kwa sababu walidai ya kwamba,
hii haikuwa sera bora ili kupata mafanikio kwa taasisi zao.
maliza msomaji.
Lakini huu si wakati wa kuficha rangi zetu,
Aha. Kumbe tunaambiwa sio wakati wa kuficha rangi zetu.
rangi zetu,
Ndio maana tumefika, maana hatufichi rangi. Tunaamka msomaji. Aha.
kuwa na aibu juu ya imani yetu, kuwa na aibu juu ya imani yetu.
Ati hatufai kufanyaje? Kumbe hatufai kuwa na aibu juu ya imani yetu. Maliza msomaji.
Nasema bana hii ya kipekee
Bana hii ya malaika watatu ya kipekee. Maliza.
inayofafanuliwa katika maneno haya: hapa ndipo penye subira ya watakatifu washika wa amri za Mungu na imani ya Yesu.
Yaani hao na nini? Oh, kumbe tumepewa ujumbe wa malaika watatu. Na huo ujumbe wa malaika watatu ndio maana yetu.
Watatu.
Hatufai kuondokea ujumbe huo. Tukiondokea ujumbe huo ni kumaanisha kwamba tumetolewa katika imani.
Imani.
Sasa sikiza malaika wa kwanza anasemaje? Ufunuo 14. Si usome mstari wake ni wa 7. Ufunuo 14 mstari wake ni wa 7. Ndio tuone hapa ni vipi wanaume walitoa watu katika imani. Ni kwa njia gani? Sikiza vizuri. Walitoa watu katika ujumbe wa malaika watatu, na hapa hatufai kuondoka. Ndio maana wale ambao ni wazee katika kanisa la Waadventista wa Sabato 1995, 1995, 1995, 1990s, SDA hawakuwa na hii bana hii, haikuwa. Hii ililetwa 1995, 1995, 1990 ngapi?
95. 5.
1995 ndio walileta hii. Maana waliondoa tofauti kati ya Waadventista wa Sabato wakaunganika na Roma, wakaunganika na Roma.
Na Roma.
Soma tusikie.
Kisha nikaona malaika mwingine
Sasa sikiza ujumbe wa malaika wa kwanza hapa. Hapa ni kuana matengenezo Waadventista wa Sabato. Sasa sisi ndio Waadventista wa Sabato hapa, na hawa ndio wa SDA wakwe, lakini hawa wanaitwa nominal, yaani wako na jina peke yao, lakini waliondokea imani.
wa kweli peke yao.
Soma tusikie.
Nasema kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwa injili ya milele,
Kisha nikaona malaika mwingine. Mimi nataka mstari wa 7. Soma tusikie. Inasemaje?
akasema kwa sauti kuu,
Huyu malaika wa kwanza akasema kwa sauti kuu nini?
mcheni Mungu na kumtukuza,
Kumbe malaika wa kwanza anasema mcheni Mungu na kumtukuza. Kwa nini?
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Kwa sababu saa ya hukumu yake imekuja. Alafu msujudieni yeye Sasa sikiza vizuri.
Sujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi.
Huyu malaika wa kwanza anasema worship him. Worship who?
Him.
Him. Him ni mwabuduni yeye.
Mmoja
Mwabuduni yeye aliyezifanya mbingu na hii.
Na nchi.
Lakini angalia hapa. Hapa watu waliletwa worship them.
Them.
Wakaleta Mungu wa utatu. Wakaleta Mungu wa ngapi?
Wa utatu.
Wa utatu. 1981 akaingizwa katika kanisa la SDA.
La SDA.
Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6 wakaondokea ujumbe wa malaika wa kwanza. Kwa hivyo leo unaweza kusikia three angels message I will go, lakini waliondokea, waliondokea.
Waliondokea.
Si umesikia hivyo? Si umesikia three angels message I will go? Sasa mnaenda na nini? Mnaenda na Mungu wa kigeni wakati mliondokea ujumbe ambao mlikuwa mmepewa. Wakorintho wa kwanza 8 mstari wake ni wa 6. Sikiza hapa, malaika wa kwanza anasema worship him, mwabuduni yeye, maana yake ni Mungu mmoja. Soma tusikie.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba,
Lakini kwetu sisi aliye, kumbe wale ambao wako hapa Mungu ni mmoja, aliye nani?
aliye Baba, aliye Baba.
Mungu ni mmoja, aliye, Lakini angalia hapa wanasema there is the Trinity, there is one nani?
God, Father, Son, Holy Spirit.
Alafu and Kumbe wanasema Mungu mmoja ni Father, Son and Holy Endelea.
Spirit.
A unit of three co-eternal persons.
Kumbe kulingana wao Mungu ni nafsi ngapi?
Tatu.
Yaani wanaume watatu, yaani nafsi tatu zimekaa. Hao watatu wamekaa ndio wametengeneza Mungu mmoja.
Mungu moja.
Lakini sikiza Biblia, si urudie Wakorintho wa kwanza 8 tena mstari wa 6.
Inasema
Hawa wanasema Mungu mmoja ni nafsi tatu. Kwa hivyo watatu ndio wanaitwa Mungu mmoja.
Mungu moja.
Watatu ndio wanaitwa Mungu mmoja. Hata hiyo pioneers wetu walisema hiyo iko contrary to the common sense. Anasema haiwezekani, anaitwa Uriah Smith. Anasema haiwezekani kusema tatu ni na moja ni Anasema hiyo hataingia akilini kusema Father, Son and Holy Spirit eti ni Mungu mmoja.
Ni moja. Ni tatu.
Hiyo inaingia akilini?
Iingie kabisa.
Watatu unaweza sema hawa watu watatu ni mtu mmoja. Hiyo ni jambo ambalo haiwezekani.
Haiwezekani.
Sasa hawa wakaondokea Mungu wa kweli, wakaondokea ibada ya kweli, ujumbe wa malaika wa kwa Si usome hiyo andiko inasemaje?
Wa kwanza. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, Baba, Baba ambaye kwake vitu vyote vimetoka, nasi tunaishi kwake.
Nani aliye aliye ba ambaye Twende. Maliza.
Yuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo.
Nani? Oh, kumbe Mungu ni mmoja aliye ba na yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo.
Baba,
Ndio maana hapa angalia, angaliani, angaliani, angalia wewe. Unaona hapa Waadventista wa Sabato wa kweli walipewa kitu ambacho kinaitwa fundamental principles. Fundamental principles. Na uende kwa 1SM page 204 paragraph number 2 unafungua hiyo. Hapa walipewa fundamental principles. Fundamental principle ya kwanza. Walipewa fundamental principles hapa, sio fundamental beliefs. Fundamental beliefs ni imani nyingine ambazo mnasikia zinaitwa 28 fundamental beliefs. Hizo ni imani zingine, lakini hapa walipewa imani za kimsingi. Hapa walipewa imani za kimsingi, lakini hapa wakapewa fundamental beliefs, yaani ni imani nyingine kando na ile ambayo pioneers wetu walikuwa wanaamini. Sasa ya kwanza ilikuwa inasema there is one God, a personal spiritual being, yaani kuna Mungu mmoja ambaye ni nafsi moja ya kiroho. Hiyo ni fundamental principle ndio ilikuwa inasema hivyo, sio fundamental beliefs, sio fundamental beliefs, ni fundamental principle ya kwamba kuna Mungu mmoja ambaye ni nafsi moja ya kiroho, na huyo Mungu mmoja yuko kila mahali, aliumba vyote, yuko kila mahali kupitia mwakilishi wake ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo pioneers wetu pamoja na SDA wa awali waliamini Mungu ni mmoja, lakini hawa wanaamini Mungu ni watatu.
Mtakatifu. Ni watatu.
Mungu ni watatu. Sasa wewe utakuwa wapi? Ndio maana Elia akasema kama Baali ndiye Mungu fanyeni nini?
Tumikieni,
Wewe kama Baali ndiye Mungu fanyeni nini? Mfuateni. Lakini kama Bwana ndiye Mungu pia mfuate, mfuateni.
fuateni,
Kwa hivyo kukuwe na uhuru, kukuwe na uhuru. Kama unataka kufuata miungu mitatu, kuwa na uhuru wa kufuata, lakini ujua huyo hayuko katika Biblia, huyo ni fumbo, ni shetani, hayuko katika Biblia.
kufuata.
Na kama unataka kurejea katika imani ya kweli ya Mungu mmoja ambayo ni imani ya mitume na manabii, vile vile fuata Mungu wa kweli kama Elia alivyosema. Soma hiyo 1SM page 204 paragraph number 2. Sikiza.
Inasema adui wa roho ameleta dhana kwamba
Roho nabii inasemaje? Soma. Adui wa roho. Tunasoma Roho Nabii Selected Message Book 1 1SM page 204 paragraph number 2. Hiyo ni andiko ambalo leo system haiwezi ikasoma. Wenye wako system chini ya mfumo wa General Conference hawezi kusoma.
Kusoma.
Maana akisoma hilo tu anatolewa ushiriki. Kama ni pastor akisoma hiyo tu anaambiwa wewe sasa, wewe sasa umeanza kufumbuka macho. Kwa hivyo mshahara Kwa hivyo analinda mshahara, sio ukweli.
Hakuna.
Sisi tunalinda imani. Maandiko anasema, Paulo anasema imani nimefanyaje?
Nimeilinda
Imani nimeilinda. Kwa hivyo hatujaitwa kulinda pesa, tumeitwa kulinda imani. Si usome hiyo 1SM page 204 paragraph number 2.
imani.
Soma.
Adui wa roho ameleta dhana kwamba
Adui wa roho shetani. Dada White anasema alionyeshwa mambo ambayo yatatokea kipindi ambacho mimi na wewe tutakuwa hai. Akaonyeshwa shetani ametaka kuleta dhana ya kwamba nini, msomaji?
matengenezo makubwa yangefanyika miongoni mwa Waadventista wa Sabato.
Kumbe nabii wa Mungu akaonyeshwa shetani akitaka wasabato wafanye matengenezo.
Matengenezo
Sasa sikiza, kuna matengenezo mara ngapi?
mbili,
Mara mbili. Kuna ya Mungu ambayo Mungu anatengeneza kupitia ujumbe wa malaika watatu na kuna watu wake, na kuna matengenezo ya shetani ambayo dada White alionyeshwa shetani anataka wasabato waweze kufa.
watatu kufanya,
Si usikize ni matengenezo gani? Teremka.
na kwamba matengenezo haya yangejumuisha kuacha mafundisho yanasimama kama nguzo za imani yetu
Na kwamba matengenezo hayo ambayo oh, kumbe hayo matengenezo ambayo shetani anataka wasabato wafanye ni waache mafundisho, waache mafundisho ambayo yanasimama kama nguzo za imani ya.
yao.
Kwa hivyo wataacha fundamental principles, Imani za kimsingi. Teremka na andiko msomaji.
Na kushiriki katika mchakato wa kujipanga upya.
Na kushiriki katika mchakato wa kujipanga upya. Maliza.
Je, matengenezo yangefanyika,
Je, sasa dada wetu anauliza matengenezo haya ya shetani yangefanyika. Maliza.
matokeo yangekuwa yapi?
Result, matokeo yatakuwa gani? Maliza.
Kanuni za ukweli ambazo Mungu katika hekima yake ametoa kwa kanisa la masalio
Ati kanuni za kweli, yaani fundamental principles za kweli ambazo Mungu ametoa kwa kanisa lake la masalio. Ehe.
zingetupiliwa mbali.
Oh, sasa shikeni pointi hapa. Waadventista wa Sabato ni kanisa la masalio kwa sababu wako katika fundamental Wakati kanisa linapoondokea fundamental principles, Mungu wa kweli wa Biblia aliwezi kuwa kanisa la masalio, aliwezi kuwa kanisa la masalio.
Principles la masalio.
Kwa hivyo kanisa la Waadventista wa Sabato ni kanisa la masalio, maana wako katika ujumbe wa malaika watatu na wanaamini katika fundamental principles, sio fundamental beliefs.
Principles.
Maliza andiko msomaji.
Dini yetu, dini yetu ingebadilishwa,
Ate ingefanyaje? Oh, kumbe watu wanapoondokea fundamental principles dini yao inabadilika.
inabadilika,
Lakini maajabu, angalia, watu wengi leo wamekaa katika ibada, watu wengi leo wako system, lakini hawajui dini yao ilibadilika.
ilibadilishwa
Wako katika dini nyingine mpya inaitwa new religion, dini nyingine mpya. Kwa hivyo kuna ile ambayo ni ya awali na kuna ingine Kwa hivyo kitu ambacho tunahitajika tufanye kama Waadventista wa Sabato, hatufai kuingia kwa mpya, tunakuja kuangalia, bali kile ambacho tunahitajika tufanye ni turudi katika imani yetu.
mpya imani yetu.
Turudi katika imani yetu tafadhali, turudi katika imani. Maliza msomaji, tuende.
Kanuni za kimsingi ambazo zimedumisha kazi hiyo kwa miaka 50 iliyopita zingehesabiwa kuwa ni makosa,
Maliza. Kumbe watasema fundamental principles ni walete fundamental beliefs.
ni makosa. Beliefs.
Maliza andiko msomaji.
Shirika jipya, shirika jipya,
Ate inaitwa new organization, new organization. Wako na bana mpya, wako na ujumbe mpya, na wakazi ambao wako nayo ni kazi yao ambayo ni mpya, sio haiko hapa, wameondoka hapa. Maliza msomaji.
nasema shirika jipya lingeanzishwa, vitabu vya utaratibu mpya vitaandikwa,
Shirika jipya. Maliza. Aha. Alafu ati vitabu vya utaratibu mpya vitafanyaje?
vitaandikwa.
Nani yule alikuwa na ile kanuni? Mwenye alikuwa na ile kanuni? Yaani wataandika vitabu vya utaratibu mpya. Ndio maana hapa kanisa la Mungu lilikuwa na Biblia na roho nabii. Wewe, happy Sabbath. Happy day.
Happy Sabbath
Wangapi tuko pamoja? Wangapi tuko pamoja? Mungu awabariki. Sasa angalieni. Unaona hapa kanisa lilikuwa na Biblia na roho nabii kama mwongozo wa si mulisikia hiyo?
wao,
Lakini angalia hapa 1932. 1932 dada wetu alikufa 1915. 1932 ndio hawa walikaa, hawa walikaa wakatengeneza hii kanuni.
Kanuni
Mnaona inaitwaje? Mwongozo wa nini?
wa kanisa
Kwa hivyo haiongozi na Biblia, haiongozi na roho nabii, iko na mwongozo mwingi.
mwingine.
Kwani ni mimi nimeandika hivyo? Si mnaona na macho yenu? Biblia inasema, hata Waswahili wanasema wenye macho hawaambii tazama.
Tazama,
Tena Yesu akasema wako na macho lakini hawao.
hawaoni.
Si Yesu alisema katika Mathayo siku ni 13, si usome mstari wa 16. Alafu mwingine anifungulia 1BIO. 1BIO, yani inaitwa one biography. Hiyo ni roho nabii. One biography, 1 BIO kwa wale ambao wanaandika 453 paragraph number 2. Wewe fungua kwa hiyo tumishi. Fungua kwa hiyo 1 BIO 453 paragraph number 2, maana tunarudi kwa hiyo 1 SM. Sasa angalia, wakatengeneza kitabu kingine. Si usome hiyo Mathayo kwanza. Soma tusikie.
Inasema waacheni hao, waacheni hao, ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili.
Aha. Ate maliza. Soma. Maliza. Yenye umesoma ni 15 verse 14, si ndio?
Naam,
Nasema,
Soma 13 verse 16 ndio nasema. Inasemaje?
lakini heri, lakini heri macho yenu,
Heri. Heri macho yenu. Sikiza. Heri macho yenu, yani kitharimo.
kwa kuwa
Ikiri metho yambi. Oh, kwa antu abare arware ibethe atia ibatharimi. Heri macho yenu kwa kuwa yanafanyaje?
yanafanyaje? Yanaona,
Eti heri macho yenu kwa kuwa, eti heri macho yenu kwa kuwa, alafu kwa kuwa, si mulisikia wakati tulikuwa huko, mulisikia kwamba kanisa la Mungu linaongozwa na Biblia na roho nabii.
yanaona, yanaona, na masikio yenu yanasikia.
Sasa hii mulitoa wapi? 1 BIO 453. Sikiza paragraph number 2. Na hapa ndio wasi ulianzia kwa hii. Hapa ndio wasi ulianzia. Si leo pia ni siku ya Pasaka hapa. Si mimi nitawasomea kuhusu Pasaka hapa mshangae. Saa hii, sio kesho. Nitawasomea kwa hii tu. Si usome hiyo kwanza 1 BIO 453 paragraph number 2. Ninapofungua hii ya Pasaka. Soma tusikie.
Inasema hatua ya kwanza ya ukengeufu
Hatua ya kwanza ya ukengeufu
ni kuwa na kanuni ya imani,
ati ni kuwa na kanuni ya imani.
Ya imani inayotuambia nini tunapaswa kuamini.
Ya pili, Kwa hivyo hatua ya kwanza, nikiomba unisomee ya Kiingereza ndio itakuwa vizuri. Hatua ya kwanza ya ukengeufu Aha.
The first step of apostasy
The first step of apostasy. Apostasy ni uasi, si ndio? Hatua ya kwanza ya uasi it is to be what, msomaji?
Is to get a half a creed.
Yaani ni kuwa na kanuni.
Kanuni.
Kwa hivyo kuwa tuna kanuni, hapo ndio kanisa hili lilianza kuingia katika Katika uasi.
Uasi.
Nyinyi mnataka kukaa katika uasi? Wewe unataka kukaa katika uasi? Lazima turudi hapa, lazima turudi hapa. Maliza, msomaji.
Nasema, telling us what we shall believe.
Aha. Na hiyo kanuni inatuambia kile ambacho tunafaa kuamini. Maliza andiko, msomaji.
The second
The second, uasi wa pili
is to make that creed a test of fellowship.
Uasi wa pili ni kufanya hiyo kanuni kipimo cha imani yetu. Maliza andiko, msomaji.
The third
The third, uasi wa tatu
is to try members by that creed.
Ni kuanza kujaribu washiriki na hiyo kanuni. Maliza.
Naendelea.
Twende.
The fourth to denounce as heretics those who do not believe that creed.
The fourth to those Oh, ni kusema wale ambao hawaamini kanuni hiyo wanaitwa heretics. Heretics ni waasi. Kwa hivyo ukikosa kuamini kanuni unaitwa mua. Si leo ingia hapo useme mimi hiyo kanuni siamini, mimi naamini Biblia ndiyo kanuni, vile ambavyo Roho Nabii inavyosema hapo chini. Unapoteremka hapo inasema the Bible is our creed, yaani Biblia ndiyo kanuni yetu. Lakini wewe ingia system leo useme mimi siamini hii, utatolewa ushirika. Ukisema mimi siamini hii, utatolewa hata kwa kanisa. Kwa hivyo afadhali watu waasi Biblia, lakini wasiasi gani?
Kanuni.
Wasiasi hii kanuni. Nataka niwasomee kuhusu Pasaka. Si leo mnasikia ni siku ya Pasaka, si ndiyo kanuni? Hebu soma ukurasa wa 239. Kwani ni mimi nimeandika? Hebu anzia hapo. Jinsi, hebu sikiza vizuri, ndio tuulize hawa kama umekubaliana nayo, ndio kama hamjakubaliana nayo.
Inasema?